Hello, mambo vipi? Karibu katika chaneli yetu, na leo kuna darasa ambalo nimekuletea ili uweze kujua mambo tofauti yaliyopo katika zoni ya mahusiano. Watu wengi huwa wanajua kwamba mpenzi wako anapokuwa yupo kimya, basi unasema atakuwa yuko busy, au mpenzi wako akiwa hakutafuti anatafuta sababu ya kukwambia kuwa oh, niko busy, majukumu yako mengi, lakini kuna kitu unatakiwa kukifahamu. Ikitokea mwenza wako ameanza kuonyesha dalili za kuto kuwasiliana na wewe kama ilivyokuwa zamani, yani hakutafuti kwa wakati, ama unaweza ukamtafuta lakini yeye asijibu kwa wakati huo, ama anaweza akakujibu kwa kuchelewa au asikujibu kabisa. Tafsiri yake si kwamba yuko bize ama ameshikwa sana na kazi, hapana. Ila tafsiri yake ni kwamba huyo mwanaume hajakupa kipaumbele, yani huyo mwanaume wewe sio kipaumbele chake. Sasa unatakiwa kufahamu jambo moja. Ukiona mpenzi wako ameanza kubadilika taratibu au ameanza kubadilika haraka haraka, yani nikisema mpenzi amebadilika, unajua ni wapi ambapo mlianzia, maisha yenu ya mahusiano yalikuwa yanaendaje, yani kila siku mambo yanazidi kuwaje. Kwa hiyo unakuta kila siku mambo yanavyozidi kubadilika, maana yake ni kwamba wewe sio kipaumbele chake tena, hayuko bize. Hakuna kitu ambacho kinamsababisha yeye ashindwe kukutafuta kwa wakati. Hakuna kitu ambacho kitamsababisha yeye ashindwe kukujibu, kwa sababu kwa kawaida kumjibu mtu ujumbe mfupi wa maneno haiwezi ikachukua hata dakika moja. Yani ukitumiwa meseji na mpenzi wako, hata kama kuna kazi unazifanya namna gani, yani hata kama tuseme una rundo la mafaili unatakiwa utie saini, ama una kazi unaifanya, yani haiwezi hiyo kazi ikakubana ndani ya masaa 24 ukakosa muda wa kula, ukakosa muda wa kuhema, ukakosa muda wa kupokea simu za watu wengine. Huwa inatokea mtu anakuambia niko busy, lakini kuna watu wengine anawasiliana nao. Kwa nini? Ni kwa sababu amewapa kipaumbele. Kwa hiyo ukiona mpenzi wako amebadilika, basi jua kipaumbele chake sio wewe tena. Aidha ameanza kupunguza kipaumbele kwako wewe au ameacha kabisa, yani kukupa kipaumbele. Na kwa nini huwa inatokea namna hii? Ni kwa sababu zifuatazo. Yeah, sometimes huwa inatokea hata kwenye ndoa. Unakuta wanandoa kadri ambavyo wameoana na siku zinavyozidi kwenda, unakuta kupeana kipaumbele kunapungua. Na sababu ya kwanza ni kwa sababu mwenza wako ameshapata mtu mwingine ambaye ni kipaumbele chake. Mara nyingi ukiona mtu anakwambia kila muda niko busy, kuna vitu navifanya, sijui yani nimeshikwa, si nimefanyaje. Hapana, kuna mtu amempa kipaumbele, na ikitokea huyo mtu amemtafuta, hata iwe yuko busy namna gani, ni lazima atamjibu huyo mtu, ni lazima atampigia huyo mtu aongee. Kwa hiyo cha kwanza ukiona mtu amebadilika anakwambia niko busy, wewe unahisi katika akili yako atakuwa yuko busy, sio busy, ila kipaumbele chake tena sio wewe. Jua kuna mtu mwingine amempa nafasi yako, amempa muda ambao alikuwa anakupatia wewe, na ndio maana unaona kunakuwa na hayo mambo ya mabadiliko. Kwa hiyo ukiona tu hiyo dalili wakati uko kwenye mahusiano, mwenza wako amebadilika, mambo hayaendi kama vile ambavyo mwanzo alikuwa yanaenda, darling, unatakiwa kuchukua hatua haraka. Yani chukua hatua haraka, ni namna gani ambavyo unaweza ukalisolve hilo jambo ama ukaliepuka hilo jambo ili usiumie, au kama unataka kutengeneza mahusiano hayo. Sababu nyingine ambayo inamsababisha mtu atoe kipaumbele kwako ampe mtu mwingine ni kuwa mtu ambaye unarudia yale yale. Tunajua kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Watu hawawezi kukaa kwenye mahusiano pasipo kugombana ama kupishana, ni hali ya kawaida. Lakini kwa nini mtu anatoa kipaumbele kwako anampatia mtu mwingine, umeona? Au anaamua yani asikupe kipaumbele tu alafu yeye yuko alone hapo? Ni kwa sababu kila muda ni wewe ni mtu wa kurudia yale yale, yani unaomba msamaha, unaelekezwa, alafu baada ya muda unarudia tena makosa yale yale. Watu wanachoka, alafu watu wakishachoka wanaanza kupunguza kile kipaumbele. Kama ulikuwa ukimpigia simu anakuja, anafanya unavyovitaka, anatii oda zako, mtu anaanza kupunguza iko kipaumbele kwa sababu anaona hakuna haja ya kumpa kipaumbele mtu ambaye yani haoni thamani.
Thamani ya mwenzie. Na mara nyingi watu huwa wakithaminiwa sana huwa wanafanya mambo ndivyo sivyo ili ionekane kama yani huyo mtu uliyekuwa naye wewe yani haemi wala hapumui kwako wewe. Kwa hiyo ukiona mtu ameanza kupunguza kipaumbele, wewe sio kipaumbele chake tena, unatakiwa kutafakari, je, kuna makosa gani ambayo umeyafanya na unatakiwa kuyarekebisha haraka kama bado unahitaji kuwa kwenye hayo mahusiano, kwa sababu kuna mambo mengine kwenye mahusiano kama matatizo yakitokea ama kuna migongano ikitokea, basi ni rahisi kama umetambua kosa lako, umetambua changamoto zako, kuzisahihisha na kuzungumza na mwenzio kwamba nimeona kuna moja mbili tatu, sifahamu kwako hii, lakini najua labda huenda kutokana na labda tabia zangu au hali moja mbili tatu. Basi mwenzio anakuwa ni mtu ambaye anakuelewa kwa sababu wewe umeelewa kitu gani ambacho yeye kimemsababisha aweze kupunguza kipaumbele kwako wewe. Na sababu nyingine ambayo ukiona mtu amepunguza kipaumbele, yani tuseme labda wakati mmeanza mahusiano yalikuwa yako moto sana. Yani nikisema mahusiano yako moto, yani ni mahusiano ambayo hayawezi kuelezeka kwa hali ya kawaida. Inatakiwa uchukue muda mrefu kuelezea kuwa yani mahusiano yalikuwa ni watu ambao wanaelewana sana. Yani wanaelewana, tunasema kuelewana kupita maelezo. Sasa kama watu mlikuwa mnaelewana kupita maelezo, ikitokea sasa mwenza wako ameanza kupunguza yani ile kukupatia wewe kipaumbele, unaona ni wewe tena sio kipaumbele chake. Sometimes mtu anakuja kwako kwa ajili ya kukutumia, alafu akishapata kile ambacho anakitaka basi anatoa kwa kipaumbele. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukasema mimi nina tatizo gani? Huenda labda simfurahishi, simridhishi, hapana, lakini umeshindwa kutambua malengo ya mwenzio kuja kwenye maisha yako ama kutengeneza hayo mahusiano. Kwa hiyo wengine wanakuja kwenye mahusiano, anakupa kipaumbele kwa kila kitu. Akishapata kitu ambacho anakihitaji, basi huwa anakatisha hayo mahusiano. Kwa hiyo unatakiwa kujua yani mtu kwenye mahusiano akiwa anaanza kubadilika, anakuambia niko busy, sijui nini. No, hayuko busy, lakini wewe sio kipaumbele chake tena, na kipaumbele chake hukute ni kitu kingine, na sababu huenda zinasababishwa na zile sababu ambazo nimekutajia. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho nilitaka ufahamu, ambacho kinawapa mkanganyiko watu wengi wanapokuwa kwenye mahusiano. Unakuta unasema yani uko busy na kazi. No, kwenye mahusiano hakuna ubize. Yani kwenye mahusiano hakuna ubize wowote. Yani mahusiano ni ajira ya pili, haina ubize. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unawajibika, unaona. Kwa hiyo unakuta mtu anakwambia niko busy, unamtafuta asubuhi niko busy, mchana niko busy, au unatuma meseji mwenzako harudishi mrejesho, unapiga simu hapokei, ni kwa sababu wewe sio kipaumbele chake tena. So jifunze kusoma alama za nyakati, na kila dalili ambayo unayoona kwenye mahusiano usiipuuzie, kwa sababu inaashiria jambo fulani. Kwa hiyo anza kufuatilia mahusiano yako, anza kufuatilia kipaumbele cha mwenza wako toka mliko toka mpaka hapa saizi. Je, wewe bado ni kipaumbele chake? Niandikie kwenye comment kwamba wewe bado ni kipaumbele chake au kuna dalili gani ambayo umeiona unataka usaidiwe wakati uko kwenye mahusiano. Endelea kubaki katika hii channel.